Wakati serikali ikitekeleza mradi wa umeme vijijini REA awamu ya tatu kwenye maeneo mbalimbali nchini, baadhi ya vijiji mkoani Mwanza vimelalamikia kurukwa na huduma hiyo licha ya kuwepo kwenye orodha ya wanufaika. Wakiongea mbele ya Waziri wa Nishati Dr. Merdad Kalemani, baadhi ya wakazi wa kata ya Nyambiti wilayani Kwimba wameiomba serikali kuviangalia baadhi ya vijiji kikiwemo kijiji cha Ibindo, ambapo Waziri Kalemani ametoa maelekezo kwa mameneja na wakandarasi kuhakikisha kila kijiji kinafikiwa na huduma ya umeme.
Lakini katika kata ya Nyambiti ina vijiji vitano. Kwa REA tumepata kijiji kimoja tu hiki cha Ibindo. Kuna vijiji kama vitatu ambavyo navyo vinahitaji. Kwa hiyo kufika kwenye kata ya Nyambiti haimaanishi kwamba utafika kila kijiji. Kwa hiyo kina mahitaji makubwa sana ya umeme, lakini kina taasisi kama sita, lakini kuna mahitaji ya kaya kama 150 ambazo bado zinahitaji, na watu hao wako tayari. Sisi kama viongozi wanatusumbua kila siku.
Kwa hiyo mkurugenzi mkuu, hatutarajii tusikie kijiji kimerukwa, hatutarajii tusikie kitongoji kimerukwa, hatutarajii nyumba na kaya ya Mwananzengo imerukwa, na ndio maana nimekuja na wewe.
Ni kweli.
Kwa hiyo tukitoka hapa, kama kuna tatizo la namna, mtakaa na meneja mmalizane hapa hapa kabla hujarejea Dar es Salaam.